Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Kama ilivyo kawaida yetu, Matukio Online TV ni kuendelea kukuletea taarifa zote ambazo zinakuwa zimetufikia mara moja ndani ya chaneli yetu pendwa kabisa, lakini pia vile vile kutokana na taarifa zote ambazo zinakuwa zimejili katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa hapa kunayo taarifa moja kubwa zaidi ambayo kiukweli kwa siku ya leo naweza nikasema imetufikia na tukasema moja kwa moja tuweze kukuletea mtu wetu wa nguvu kabisa, kwa sababu umekuwa nasi kwa muda mrefu, na hivyo basi ni jukumu letu kuendelea kukutumikia pale tu ambapo zinakuwa zimetufikia. Na hapa naweza nikasema ni ishu kubwa ni kuhusiana na Zari pamoja na Diamond Platnumz, ambapo Uncle Shamte ambaye ni baba mlezi wa Diamond Platnumz kwa sasa ameweza kuvujisha siri ambayo kiukweli ni bonge moja la siri, na hii inaweza ikawa ni bonge moja la faraja kwa wale ambao wapo zaidi karibu na hii familia, lakini pia vile vile kwa mashabiki na wale wote ambao wanaifuatilia sana hii familia. Hapa Uncle Shamte ameamua kumwaga ubuyu wote. Sasa utaamua mwenyewe, je, utafune au uteme? Chaguo ni la kwako. Yote ni machaguo sahihi. Sasa ni lile tu ambalo wewe unaona kwamba labda litakufaa na utaamua kulichukua. Kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile kuwa mtoto wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, na sisi tutakutumikia wakati wote. Sasa ishu kubwa ni kwamba Uncle Shamte ameamua kufunguka kwa sababu tunatambua kwamba leo ni tarehe 24 na baada ya masaa machache tu hapa itakuwa ni tarehe 25 na itakuwa ni sikukuu ya Christmas kwa wale wa Kristo. Lakini jambo hili naweza nikasema Uncle Shamte ameamua kulifanya pia na yeye, lakini si vibaya sana. Sasa hapa ndipo ambapo tumekuja kugundua siri nzito kidogo. Anakwambia anawatakia heri ya mwaka mpya na mafanikio tele, lakini pia vile vile anasema kwamba alitamani sana lile jambo ambalo limewekwa au limekaa kwa muda mrefu bila kutambulishwa au kuwekwa bayana lingekuwa limeweza kufanyika au kufanywa hivyo. Sasa hapa akamtagi Zari na Zari pia akaliposti katika Insta story katika akaunti yake, na hapa ndipo ambapo maswali mengi yakaja. Je, jambo gani hilo ambalo lilikuwa linatamaniwa sana kuweza kufanyika lakini limeshindikana kufanyika kwa muda wa siku au kipindi cha nyuma? Maswali yamekuwa mengi kidogo, lakini pia vile vile nilijaribu kuweza kupitia comments mbalimbali za wadau, kila mmoja yeye akiwa anafunguka jambo lake, na nikasema moja kwa moja labda hapa hapa Matukio Online TV tunaweza tukapata majibu. Sasa kiupande wetu sisi, kutokana na yale maoni mbalimbali, lakini pia vile vile kutokana na sisi uchambuzi wetu, tumekuja kugundua kwa sababu jambo kubwa ambalo lilikuwa mezani kwa mwaka 2020 kwa upande wa Diamond Platnumz, na jambo ambalo lilikuwa likiendelea kuwaumiza kichwa ni kuhusiana na issue nzima ya Platnumz kuweza kuoa. Sasa hapa ndipo ambapo ukweli unakuja kugundulika. Wengi walikuwa wakiguess kwamba huenda mtu anayekwenda kuolewa na Platnumz akawa ni mrembo bibie Zari the Boss Lady. Sasa moja kwa moja naweza nikasema Matukio Online TV tumefuatilia jambo hilo, na moja ya watu au walezi wa WCB na familia nzima ya Wasafi, hapa namzungumzia Paul Makonda, alikwambia moja ya majukumu ambayo alikabidhiwa kwa mwaka 2020 ni kuhakikisha na kuona Diamond Platnumz anaweza kuoa. Sasa hapa ilisemekana kwamba watakwenda kulipa mahali na iliwekwa siri kidogo. Sasa sisi tumeweza kung'amua mtego huu. Wanakwambia siku zote fumbo mfumbie mjinga, mwelevu ataling'amua. Itakuwa ni ishu rahisi zaidi kwa upande wake kuweza kujua hasa ni nini ambacho umemtegea mbele yake. Sasa sisi pia Matukio na wadau wetu wakubwa kabisa wa Matukio tumeweza kung'amua mchezo huo kwamba Zari ndiye mwanamke pekee ambaye anakwenda kuolewa na Platnumz. Pia vile vile naweza nikasema Mama Dangote aliwahi kudokeza jambo hili, lakini watu waliweza kulibeza kwa sababu tulikuletea hapa hapa na wakasema kwamba bwana Matukio, hili jambo linaweza lisiwe na uhakika au lisiwe na ukweli. Tukakwambia bwana, sisi hatuwezi kufanya vitu kwa kulabdisha kitu chochote kile ambacho tunakuletea, basi amini kabisa kwamba asilimia kubwa au asilimia 70 kama sio 80, basi linakuwa na uhalisia na linakuwa na ukweli ndani yake. Moja kwa moja sasa huu mtego Umeung'amua, kwa sababu Uncle Shamte hawezi kukurupuka na kuanza kuzungumzia jambo ambalo halipo. Sasa huenda labda ule mpango wao kwamba labda mwaka kabla haujageuka kwamba kutoka 2020 kuingia 2021, basi wataamua kuweka bayana mahusiano yao, na hii naweza nikasema ni zaidi ya upendo sasa kwa kile ambacho kinaendelea. Zari kama atakuwa ameamua kurudiana na baba watoto wake na wakaendelea kufanya mambo yao vyema, hawa ni watu ambao mimi nimekuwa nikizungumza siku zote kwamba ni moja ya watu ambao wanao mchango mkubwa zaidi katika jamii, lakini pia vile vile wanayo ushawishi mkubwa na vijana wengi wamekuwa wakiwafuatilia. Ina maana kwamba leo hii Diamond Platnumz ni moja ya icon ambao wanafuatiliwa sana na vijana. Kwa hivyo kila kitu ambacho wanakifanya kinakuwa na mchango mkubwa, lakini pia vile vile kinakuwa na msaada katika jamii. Sasa vijana wengi huenda wakawa wanafuatilia lifestyle ambayo anaenda nayo nguri wao Mr. Diamond Platnumz, nguri wa Bongo Flava. Huyu ni nguli. Hivi karibuni kulikuwa kuna mambo mengi zaidi ambayo yalikuwa yakiendelea, lakini katika jambo zima la Platnumz kuweza kuamua kutulia na mchumba mmoja kwa maana ya bidada Zari the Boss Lady, ni jambo ambalo hata vijana pia linaweza likawapa hamasa kuamua na wao kuiga lifestyle hiyo, jambo ambalo kiukweli wengi nimeweza kuona hata katika mitandao mbalimbali ya kijamii wamekuwa wakimuonya na kumuasa nguri huyu na kumwambia kwa nini usiweze kutulia na mrembo, mbona Zari ni bonge moja la mrembo. Na ni kiukweli ukifuatilia Zari ni moja ya piece kali ambapo watoto wa mjini wanasema hivyo, lakini kiukweli Zari anakuwa ana sifa zote kwa sababu ni moja ya wanawake ambao ni wapambanaji, hawategemei msaada wowote ule kutoka kwa mwanaume, na hivyo basi Zari anaendelea kupewa sifa nyingi zaidi kwenye kwa hii familia ya Diamond Platnumz, kwa maana kutoka katika mama yake na manake Bi Sandra. Lakini ukiachana na hivyo, mtu mzima Uncle Shamte na hata mawifi zake na Zari pia wanampa shout out na kumpa respect kubwa sana kwa sababu wanatambua mchango mkubwa alionao. Hata Diamond Platnumz siku mbili tatu zilizopita alipokuwa akitambulisha ngoma yake, tunakumbuka aliweza kufunguka mambo mengi zaidi ambayo yalikuwa yakimuhusisha Zari, kwa sababu Diamond Platnumz baada au kabla ya Zari kuweza kuja nchini Tanzania, yeye alikuwa hajaweza kufunguka jambo lolote lile. Sasa hapa aliweza kufunguka kila kitu, na kiukweli alizungumza mambo mengi ambayo kiukweli yalikuwa bayana kabisa, na kila mmoja alisema kwamba Diamond Platnumz anaendelea kuonesha utu na thamani ya mwanamke kwa sababu hakuamua au hakuweza kuficha kitu chochote kile. Jambo hilo naweza nikasema linaendelea kuwa ni jambo kubwa na ni jambo ambalo linaendelea kuleta hamasa kwa vijana na wanaendelea kujifunza mambo mengi na mazuri kuhusiana na ishu nzima ya mahusiano. Na Diamond Platnumz kwa sasa anatoa matumizi na anahudumia familia yake vizuri. Kwa hivyo vijana ambao mnazitelekeza familia zenu na kutokomea kusikojulikana, basi pia igeni na mfano huu, kwa sababu kama mmeamua Diamond Platnumz kuwa ni role model wenu, ni jambo ambalo kiukweli mimi nawapongeza sana, hamjakosea. Basi moja kwa moja mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, unayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kudrop comment yako sehemu ya comment section, kwa maana ya kuacha ujumbe wako. Lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma.